Ya, katika dondoo za michezo kwa leo ebana, tunajaribu kuangalia historia mbalimbali zilizowekwa na timu zetu za Afrika pamoja na za Tanzania katika michezo ya klabu bingwa ambayo kwa siku hizi inaitwa ligi ya mabingwa. Tunajua wajua, lakini si tunataka tukujuze zaidi. Yanga FC ndiyo klabu pekee kutoka Tanzania ambayo iliwahi kucheza mara mbili mfululizo robo fainali ya klabu bingwa African ambayo kwa siku hizi inaitwa ligi ya mabingwa. Yanga FC ilikutana na Asante Kotoko, timu ya Ghana hiyo mwaka 1969 baada ya Yanga kufanikiwa kuzinyuka timu za Fitalikandro Soe Felegwe ya Madagascar kwa jumla ya mabao 4-3 katika raundi ya awali ya klabu bingwa Afrika. Ikajikuta uso kwa uso na Asante George ya Ethiopia katika raundi ya pili. Yanga ilishinda kwa mabao 5-0 na kufuzu robo fainali dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana. Matokeo katika mechi zote yalikuwa 2-2, yani 1-1 Kumasi na 1-1 Dar es Salaam. Yanga ikatolewa kwa maamuzi ya kurusha shilingi. Sasa unaweza kuona ni jinsi gani timu zetu kwa zamani zilikuwa na uwezo mkubwa mpaka timu inatolewa kwa kurusha shilingi, tofauti na siku hizi ni raundi ya kwanza tu tunaenda mzunguko wa kwanza, timu zetu zinatolewa, hata hatua ya makundi mara nyingine hatufiki. Ukija tena kwa upande mwingine, Yanga pia ilikutana na Asante Kotoko mwaka 1970. Kwa mara nyingine tena Yanga ilifanikiwa kuingia robo fainali ya klabu bingwa Afrika ni mwaka huu baada ya kuzitoa US Functionaries ya Madagascar kwa jumla ya mabao 6-4 katika raundi ya kwanza na Nakuru All Star ya Kenya kwa jumla ya mabao 3-2. Ikakumbana na Asante Kotoko kwa mara nyingine tena ambapo mjini Dar es Salaam matokeo yalitoka 1-1 na walipokwenda Kumasi mechi ikaisha kabla ya muda wake, matokeo yakiwa 1-1, ikabidi ichezwe kwenye uwanja huru ambapo wakaenda Addis Ababa na Yanga ikapoteza mabao 2-0 na kutolewa. Rekodi hii kucheza robo fainali mara mbili mfululizo haijawahi kuvunjwa na timu yoyote kutoka Tanzania. Unaona ni jinsi gani Yanga pia ilikuwa ni moja kati ya timu zilizokuwa zinafanya vizuri kimichezo zamani, lakini kwa sasa ni timu ambayo kwa sasa inafanya vibaya na inalegalega na sio timu ambayo unaweza kuitegemea kwa michuano kama hii. Sasa ili tuweze uendelee kupata update mbalimbali zinazotokea na historia mbalimbali za timu zetu na historia mbalimbali za maisha katika channel yetu, hemu bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe na sehemu iliyo na kikengele. Asante. Bana, tunachia line na tunakuomba shukrani kwa kuchukua time hii kuangalia na kucheki historia hii ya Yanga. Emtoa maoni, unataka timu gani ifate, na shusha komenti yako hapo ili tuendelee kukupa habari mbalimbali na dondoo mbalimbali za michezo ya kale.
Ili kupata taarifa zetu, subscribe na bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni. Asante.